Wasiwasi unazidi kutanda kuhusu uwezekano wa kuzuka ghasia nyingine katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya serikali yake kuzuia maandamano yaliyositishwa na wagombea watano wa uchaguzi ambao wanalalamikia kuhusu makosa yaliyojitokeza na wizi wa kura katika uchaguzi mkuu wiki iliyopita. Karibu wiki nzima baada ya uchaguzi mkuu uliokuwa umegubikwa na makosa na wasiwasi wa kutokuwa sawa, wapiga kura wanasubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi, wakati matokeo ya awali yanaonyesha kuwa Rais Felix Tshisekedi anaongoza. Hata hivyo, upinzani unataka uchaguzi ufutwe. Tunaungana kwa njia ya Skype na mwandishi wetu Austere Malivika akiwa Goma, DRC. Malivika, karibu. Hapo jana tumeshuhudia kwamba kulikuwa na maandamano huko DRC na yalitawanywa na serikali. Hali ikoje hivi leo?
Asante sana Mary Mgawe. Unapozungumza sasa hivi ni kwamba hali imerudi tulivu baada ya polisi, yani vyombo vya usalama kuwatawanya waandamanaji hapo jana. Kwanza katika mji wa Goma hakuna hata mtu mmoja aliyejitokeza. Katika mji wa Kinshasa vile vile hali imetulia, isipokuwa tu upinzani umelaani vikali sana nguvu zilizotumiwa na polisi. Wanasema kwamba polisi ilitumia nguvu zaidi, kuna watu waliojeruhiwa, lakini serikali ya Kongo imesema kwamba imepiga marufuku maandamano yoyote kufuatia vitisho vya wapinzani wa serikali ya Kongo ambao wako nje ya nchi, ambao waliendesha mkutano katika mji wa Nairobi nchini Kenya, wakitangaza kwamba watapambana na serikali yake Felix Tshisekedi na baadhi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio sababu polisi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani imepiga marufuku maandamano yoyote yasiyoruhusiwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Lakini Malivika, baadhi ya wagombea uchaguzi wa urais akiwemo Martin Fayulu wanataka uchaguzi urudiwe kutokana na tofauti ambazo zimejitokeza. Tume ya uchaguzi inasema nini?
Tume Huru ya Uchaguzi inasema kwamba imefanya kazi nzuri katika mchakato wa uchaguzi na imeona kwa kweli kuna matatizo madogo madogo yaliyojitokeza, na ikiwa kuna mtu anayeshuhudia kwamba kuna wizi ama tatizo fulani lililotokea, awasilishe malalamiko yake kwenye mahakama. Ni mahakama ndio itaweza kuamua, na vile vile Tume Huru ya Uchaguzi yenyewe ikiwa na ushahidi wa kutosha, wale wakuu viongozi wa senda fulani walihusika watakamatwa na kupeleka kwenye vyombo vya sheria, lakini uchaguzi kwamba ulipitika katika hali nzuri. Hata hivyo, kuna tangazo la Kanisa Katolika linasema kwamba linapongeza serikali ya Kongo kutokata mitandao ya simu na vile SMS kama vile ilivyokuwa wakati wa Joseph Kabila ambako simu, internet zote zilikuwa zinakatwa, na lakini safari hii waliacha watu wote wapige picha kwenda kwenye mitandao kwamba bado matokeo yanaendelea kuonyeshwa hadharani kwenye Tume Huru ya Uchaguzi katika mji wa Kinshasa kutoka mikoa mbalimbali.
DRC imefanya uchaguzi wakati ambapo hali yake ya kisiasa bado ni tete na kukiwa na baadhi ya maeneo yakiwa na hali mbaya ya mapigano kama hivyo. Je, haya yanayotokea sasa yanachangia vipi kuzorotesha usalama DRC?
Ni kwamba kumekuwa kwanza hali ya wasiwasi hasa wakati ambapo wanasikia wapinzani wanaitisha maandamano, kwa sababu kuna kwanza uasi wa M23, na wakati ambapo tunazungumza Mary, ni kwamba kuna kikosi kutoka nchi za SADC kimewasili hapa katika mji wa Goma. Huku kushoto kwangu inaitwa Sake, kilomita 20. Kumetokea mapigano leo, mapigano makali kati ya M23 na jeshi la serikali. Kwa hiyo serikali ama wananchi wamesema kwamba lazima watangaze matokeo haraka haraka ili wafahamu ni nani ama anatangazwa kuwa rais na kuanza kukabiliana na huu uasi ambao uko Masisi na Rutshuru. Na wengine wanasema kwamba je, hao wapinzani wengine hawatajiunga na uasi ili waweze kupata nguvu. Kwa hiyo sasa kumekuwa hali ya wasiwasi, lakini msemaji wa serikali ya Kongo amesema kwamba sasa hivi vyombo vya usalama vinasimama imara na kuweza kukabiliana na mtu yoyote, ikiwa atatokea mashariki, ikiwa atatokea Kinshasa ama maeneo ya Katanga. Basi vyombo vya usalama viko tayari, lakini kuna wasiwasi kubwa.
Malivika, nakushukuru sana kwa nasi katika Duniani Leo. Ni kuache basi uendelee kujiandaa na mambo mengine na kaa tayari, matokeo yatakapotokea tutawasiliana na wewe.
Asante sana.
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.